Kwa majina naitwa Mona Lisa, au wengi wanapenda kuniita Lisa. Kwa sasa mimi ni mama wa watoto watatu. Wawili ni wa kiume na mtoto mmoja ni wa kike. Msikilizaji, niko hapa leo kuwasimulia mkasa ambao ulinikuta kwenye maisha yangu. Kabla ya kuwa mimi hapa nilipo, nilikuwa ni binti ambaye nilikuwa nikiishi nyumbani kwa wazazi wangu. Nyumbani kwetu tuko watoto wengi sana, wa kike na wa kiume. Ila bahati mbaya mimi sikuwahi kupendwa na mama yangu mzazi. Naweza kusema hivyo, na ninajua kabisa kwamba wengi mtanishangaa sana kwamba kwa nini mama yangu alifikia kipindi ambacho angeliweza kunichukia kiasi hicho. Changamoto za nyumbani kwetu zilifanya nianze uhuni mapema sana, kujiunga na marafiki ambao walikuwa tayari wameshakengeuka kitabia. Niliingia kwenye mahusiano ili nipate mtu ambaye atanisaidia shida zangu ndogo ndogo. Na hapo nikakutana na mwanaume ambaye baada ya kunipatia ujauzito tu alipotea moja kwa moja. Nikabaki kulea mimba peke yangu nyumbani kwa miezi yote 9, huku nikipitia kila aina mateso kutoka kwa mama yangu mzazi pamoja na ndugu zangu. Baada ya miezi 9 nilijifungua mtoto wa kiume. Nakumbuka siku ya kwanza tu baada ya kutoka hospitali, mama alikuja chumbani kwangu akachukua godoro, yani akanipora pale kila kitu. Na mimi ni rasmi nikawa nalala chini na mwanangu akiwa mchanga. Chakula pia ilikuwa ni changamoto. Kwa kifupi, nilimlea yule mtoto katika mazingira magumu sana na ya shida sana mpaka alipofikia mwaka mmoja, ambapo Wasamaria wema walinipatia mtaji, nikaanza kuchoma vitumbua na kuuza mpaka nilipokuja kukutana na mume wangu ambaye hakuwa tajiri. Huyu mume wangu wa sasa alikuwa na maisha ya kawaida sana, ila kwa sababu ya changamoto za nyumbani ilibidi nikubali kuolewa naye, japo hakuwa chaguo langu. Baada ya ndoa yetu, yule mwanaume alikataa kabisa kumlea mtoto wangu. Yaani ilikuwa hata nikimchukua mtoto wangu na kujaribu kukaa naye kwa wiki 2 tu au 3 pale nyumbani, mume wangu huyu alikuwa akifanya visa vingi sana. Yaani nikae mbali na mtoto. Muda mwingine yeye agome kula kwa sababu mtoto anakula, au amseme vibaya mtoto kwa maneno makali na mabaya. Muda mwingine ampige mtoto bila sababu yote ile. Basi mimi mwisho nikaona kwamba ni bora mtoto wangu abaki kwa mama yangu, yani akakae na bibi yake. Mama naye sasa alikuwa hataki kuishi na mwanangu bila pesa. Yani hata mswaki ukiisha, sijui socks zimeisha, mama yangu alikuwa anapiga simu mara moja kwamba mimi ninunue. Na wakati mwingine mimi nilikuwa natuma pesa kwamba hata ile pesa kujikimu tu kwa baadhi ya mahitaji madogo ya hapa na pale. Yani mama mpaka wakati mwingine chakula ilibidi ninunue nipeleke. Hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwangu, kwa sababu baada ya kubeba mimba ya mume wangu, yani huyu mtoto wangu wa pili, ilinibidi mimi niache kuandaa hata pesa kwa ajili ya uzazi nitakapojifungua, yani kwa ajili ya maandalizi ya kujifungua, ili pesa yote niwe namtumia mama yangu. Mume wangu mwenyewe si kusema kwamba anaacha pesa nzuri kwa ajili ya matumizi, hapana. Yeye anaweza kuacha 3,000 na 3,000 hiyo hiyo nitumie asubuhi mpaka usiku, na bado niweke pesa kwa ajili ya kutuma nyumbani kwetu. I say ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ile pesa ambayo mume wangu anaonipa niweke kwa ajili ya akiba, ilinibidi niwe naituma nyumbani kwetu, kwa sababu mama alikuwa akinitishia kwamba nisipotuma pesa atanipatia mtoto wangu mara moja. Miezi ilienda, nikapata mtoto wa pili ambaye naye alikuwa kiume. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtoto yule alikuwa vizuri sana. Baada ya kupata yule mtoto, mume wangu alibadilika sana. Kweli kipato chake ni kidogo, lakini sasa alizidisha. Ilifikia wakati akaacha kabisa kunihudumia kwa ile ari nzuri na moyo wa upendo. Eti mwanamume nyumbani anaacha mpaka shilingi 1,000 kwa siku. Can you imagine? 1,000 hiyo hiyo naweza kuigawa vipi nyumbani? Ikiwa maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Nilikuwa nikijaribu biashara ndogo ndogo tu, na mwanangu yule mdogo naye alikuwa kafikisha miaka 6 kwa wakati huo.
Bado nikiwa na mume wangu huyu. Ikabidi mume wangu atafute nyumba angalau yenye vyumba viwili, yani chumba na sebule. Haikuwa vizuri sana kulala pamoja na mtoto wetu wa miaka 6 kwenye chumba kimoja. Nafikiri kuhamia huu mtaa mpya ambao nimehamia, naweza kusema kwamba ndio chanzo cha simulizi ya maisha yangu ambayo leo nimeamua nikusimulie. Msikilizaji, mtaa tuliohamia kidogo ulikuwa ni mtaa wa watu ambao walikuwa wanajiweza sana kiuchumi. Yaani inamaanisha kwamba japo masikini tulikuwepo, lakini matajiri pia walikuwepo wengi sana. Pale mtaani hapakuwa na mtu anayepika vitafunwa. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ile ni fursa nzuri sana ambayo naweza nikajiongeza na kuanza kuchoma vitumbua. Nilichoma vitumbua vizuri huku nikijitahidi sana kupika kwa usafi wa hali ya juu. Hivyo watu wengi pale mtaani walikuwa wakinunua kwangu vitafunwa. Nyumba tuliyokuwa tumepanga, geti linalofuata ilikuwa ni nyumba ya wanandoa wawili hivi ambao walikuwa ni watu wazima. Mwanaume alikuwa anaitwa Mzee Kasim na mke wake alikuwa akiitwa Bi Mwanaisha. Hawa walikuwa ni watu wazima wenye maisha mazuri sana. Ila pia baada ya Mzee Kasim kuniona tu siku ya kwanza, alianza mazoea na mimi taratibu sana, mpaka nilikuwa naanza kushangaa kwamba haya mazoea ni kwa ajili gani. Nakumbuka mara ya kwanza kuonana na Mzee Kasim alikuwa akitoka na gari yake ndani. Akasimamisha gari na kutusalimia, maana nilikuwa ni mimi na jirani yangu mmoja ambaye naye alikuwa akinunua vitumbua. Hamjambo, alisema Mzee Kasim. Hatujambo baba, shikamoo. Wote tulisalimia pale. Marhaba, hebu njoo binti, yule mzee alisema. Nikamuuliza kwamba mimi? Yule jirani yangu aliuliza huku akijinyosha kidole, lakini Mzee Kasim akajibu kwamba hapana. Akamwambia kwamba ni huyo mwenzio. Mimi nilisimama nikasogea mpaka alipo karibu na gari yake. Unauza nini hapo? Aliniuliza yule mzee. Nikamwambia mzee, mimi nauza vitumbua tu baba. Aha. Kwa hiyo ni bei gani? Ah, baba, kimoja ni shilingi 200. Nilijibu vile. Mzee Kasim alitoa noti shilingi 10,000 na kunikabidhi. Nipatie vya shilingi 1,000. Mzee Kasim alisema, na mimi nikanyoosha moja kwa moja kuichukua ile pesa na nikanyookea kwenda kufunga vitumbua vizuri. Nikatazama bobo nililokuwa nikihifadhi pesa za kuuza. Chenji haikuweza kufikia kabisa katika ile kiasi ambayo nilikuwa natakiwa kuirudisha, kwa maana shilingi 9,000. Basi nikarudi mpaka pale kwa Mzee Kasim. Nikamwambia hivi hapa mzee, nilisema kwa hekima sana huku nikimkabidhi vile vitumbua na chenji. Oh, hamna foil? Mzee Kasim aliuliza akimaanisha kwamba karatasi ya kufungia chakula. Mimi nilitabasamu sana nikasema, baba, hamna, na nimeangalia pale sina chenji ya kutosha. Naomba tu uchukue hela hii, utanipitisha hata kesho, sijali baba. Nilisema nikimrudishia ile 10,000 yake. Mzee Kasim alicheka sana. Chenji baki nayo, utanunulia watoto maziwa, yule mzee alisema huku akitabasamu sana. Sikuamini kwa kile ambacho alikizungumza pale, na mimi nilijichekesha tu. Mzee Kasim aliondoa gari yake, mimi niliweza kurudi pale kwenye vitumbua vyangu. Shoga, kweli una bahati, huyu mzee kanunua vitumbua kwako. Yule jirani yangu aliweza kuzungumza hivyo. Nikamwambia kwa nini? Nilimuuliza yule jirani yangu. Baada ya kumuuliza kwa nini, yule jirani akaniambia kwamba yani huyu mzee ana pesa chafu sana. Unaona hata gari ambayo anaendesha ni gari ya thamani sana. Sasa ananunua vitumbua vya 200 wakati huko ndani kwao nasikia kuna wafanyakazi kama wanne. Wawili wa kazi za nyumbani, wawili kwa ajili ya kupika. Yule dada alisema akiwa anacheka sana, akasema bwana, unajua watu wana maisha mazuri sana. Kama unasema kwamba una maisha magumu ni wewe tu, lakini kuna watu wanaishi bwana. Labda sisi ambao tunaishi duniani hapa tukiishia. Jirani, acha uongo bwana. Yaani wafanyakazi wanne kwenye nyumba moja? Niliuliza huku nikikaukia kucheka sana. Ndiyo, kwani unaona ajabu?
Watu wana maisha yao bwana. Ana watoto wanafanya kazi mpaka nchi za nje huko. Pesa unahisi ni tatizo kwake ubaba? Yule dada ambaye haswa alikuwa anaitwa Mama J aliongea huku akichukua kitumbua kimoja na kuanza kutafuna. Akaniambia kwamba shoga yangu hajakupatia hata kahela jamani? Mama J aliniuliza. Nikamwambia sasa Mama J anipe pesa nini mimi? Hajanipa chochote zaidi ya vitumbua ambavyo amenunua. Nilimjibu huku nikiendelea kuchoma vitumbua vyangu. Ila kuna tetesi huwa nazisikia, sijui kama ni kweli. Mama J alisema kwa sauti ya chini sana. Tetesi gani hizo? Sijui sana, ila kuna kipindi ilienea taarifa hapa mtaani kuwa huyu baba anafuga majini. Ha, wanafuga majini? Sijaelewa kile ambacho nakizungumza Mama J. Niliuliza huku nikimtazama Mama J kwa makini sana juu ya taarifa ambayo alikuwa amenipatia. Majini? Majini wewe hujui? Majini viumbe wanayafuga, na huko ndani kwao kwenye bustani kuna mti mmoja wa miski waliotoa Uarabuni huko. Huo mti kila ikifika saa 6 usiku huo unanukia mtaa mzima. Yaani huu mtaa unatawaliwa na huo mti, ila tu ukiwa ndani huwezi kusikia harufu. Mama J alisema hivyo. Nikamwambia sasa kuwa na mti wa marashi au miski sijui ndio kufuga majini huko, ndio kufuga majini au ndio kitu gani? Mimi sijakuelewa vizuri Mama J. Nilimuuliza Mama J ambaye siku hiyo nilimgundua kwamba ni mbea, ni mwingi wa habari, yani friji yake haigandishi vizuri. Akasema sijui sasa mimi, ila watu huwa wanasema hivyo. Alijibu, mimi nikabitua midomo yangu tu huku Mama J akibeba vitumbua vyake na kuondoka. Niliendelea na biashara yangu msikilizaji. Basi mzee Kasim naye kila siku alikuwa anakuja pale kununua vitumbua huku akinipatia shilingi 10,000 na kuacha change, na huo ndio ukawa mwanzo wa mazoea ya mimi na yule mzee, ambapo tulijenga mazoea ya kawaida sana. Siku moja mume wangu alirudi nyumbani akionekana ni mwenye haraka sana. Mama Kevi, Mama Kevi, aliniita baada ya kuingia ndani. Nikamwambia, be mume wangu, nakuja. Nilijibu huku nikisimama nilipokuwa naosha vyombo na kuingia ndani. Nikamuuliza mume wangu baada ya kumkuta akipanga panga nguo zake kwenye begi chumbani. Nikamwambia kwamba Baba Kevi, kwani una safari? Nisikilize mke wangu. Kuna pesa nimechukua kazini. Nitakuachia kiasi kidogo sana cha pesa ili mimi niende sehemu ya mbali kidogo mke wangu. Na safari hii mimi ni kwenda kuweka mikakati mizuri. Kisha nitawaita na ninyi ili muweze kuja pamoja tuweze kuishi pamoja mke wangu. Umenielewa? Umenielewa mke wangu? Mume wangu aliniuliza. Mimi nikabaki namtazama tu, yani kama vile nimeshikwa na butwa. Alitoa pesa kiasi cha 200,000 na kunikabidhi mimi, na alinyanyua begi na kutoka, huku mimi nikibaki nimepigwa na bumbuazi. Sielewi kwamba hiki ni kitu gani ambacho alikuwa anakizungumza. Hivi ndivyo mume wangu alivyoondoka nyumbani. Sasa ikabidi ile pesa mimi nilipe kodi ya miezi mitatu, kwa sababu kodi nayo ilikuwa imekwisha. Mwezi mmoja tulikuwa tunalipa shilingi 60,000, kwani ni chumba na sebule. Kwa hiyo kwenye 200,000 nilijikuta nimebakiwa na shilingi 20,000 tu, ambayo niliongeza kwenye mtaji wangu wa vitumbua. Mimi pale nikaanza maisha yangu ya peke yangu nikiwa na mwanangu. Simu za mama nazo kuniomba pesa hazikukata kama kawaida yake. Ikabidi nimchukue yule mtoto wangu wa kwanza niweze kuishi naye pale nyumbani. Nilifanya utaratibu wa kumhamisha shule ya karibu ili mimi niendelee kupambana na shughuli zangu za hapa na pale. Ilikuwa ni ngumu sana kiukweli kusimama kama mama na baba kwa wakati mmoja. Yaani kila kitu ama kila jambo ambalo litahitaji huduma kwa mtoto ni wewe juu yako, ukisimama kama baba au mama. Nilijikuta nimekula mpaka mtaji wenyewe, kwa sababu kila nilipokuwa nikijaribu kumpigia simu mume wangu hakuwa akipatikana kabisa hewani.
Na hapo nikachukua uamuzi au maamuzi ya kwenda mpaka nyumbani kwao. Wao pia walisema kwamba hawafahamu walipokuwa wamekwenda. Japo nilikuta nyumba yao, yani kwa wazazi wake, kumependeza kweli kweli. Nyumba ilikuwa imepakwa rangi mpya. Basi mimi nikaondoka tu bila msaada wowote, japo wifi yangu mdogo alinifuata na kunishauri jambo kwamba nimtafute kaka yao mkubwa, yani shemeji yangu ambaye huwa yupo karibu sana na mume wangu. Nilijaribu kumtafuta sana na kuufuata ule ushauri. Nilimtafuta sana baada ya kutoka pale. Hakuwa akipokea simu zangu kabisa wala kujibu jumbe zangu. Ikabidi nitafute siku nyingine niweze kurudi ukweni. Kweli baada ya kurudi ukweni nilimkuta shemeji yangu. Nakumbuka alinipatia shilingi 15,000 tu, huku akisema kwamba hata yeye hafahamu kwamba ni wapi mume wangu alipokuwapo. Baba Kevin ni kweli kwamba alikuwa ameniweka katika mawazo makubwa sana. Na wakati naondoka, yule wifi yangu alinifuata nje, akaniambia kwamba ukweli kuwa mume wangu aliiba shilingi milioni 35 za Kitanzania kwenye nyumba ambayo alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa getini. Na wale watu walioibia ni raia wa kigeni. Hii taarifa iliweza kunichanganya sana kwamba kwa nini Baba Kevin aliweza kutekeleza jambo kama hili na kutokomea mbali. Tulikuwa barabarani, ila baada ya taarifa hii nilijikuta mimi nimekaa chini na kunyosha miguu yangu chini huku machozi yakinitoka. Kwa hiyo kwenye milioni 35 kweli mume wangu wa ndoa ambaye ni baba wa mtoto wangu alinipatia 200,000 kweli? Alishindwa hata kunipa milioni 2 tu. Wifi yangu akaniambia kwamba mume wangu amerekebisha nyumba yao, ambapo hapo alitoa shilingi milioni 10 na kuwakabidhi wazazi wake, na wazazi wakarekebisha nyumba na kubaki na pesa kidogo sana. Kwa hiyo wifi yangu alitoa noti ya shilingi 5,000, akanishauri kwamba niongeze kwenye mtaji wangu, huku akinipatia 1,000 ya nauli. Yani alinipatia shilingi 6,000. Can you imagine msikilizaji? Mimi niliamua kurudi nyumbani kwangu, nikalia sana. Ila mwisho kulia hakuwezi kubadilisha chochote kwa sababu mambo yameshakuwa hivyo. Nilimpatia mtoto wangu mkubwa Derek, nilimpatia mchele aweze kasage mashineni kwa ajili ya kuchoma vitumbua asubuhi. Kweli Derek akafanya hivyo. Asubuhi na mapema niliamka nikachoma vitumbua vyangu, na muda wa shule ulipofika wanangu walijiandaa wenyewe wakaenda shule. Muda wa saa 3 asubuhi hivi niliona gari ya mzee Kasim ikitoka. Kweli alikuwa ni yeye. Alisimamisha gari kama kawaida na akaniita, mimi nikasogea. Baada ya kumsogelea pale nilimsalimia kama kawaida, nikamwambia shikamoo mzee. Marhaba, hujambo? Sijambo. Sijakuona muda sasa. Ulikuwa umesafiri? Mzee Kasim aliniuliza, mimi nikacheka tu. Nikamwambia hapana mzee, mimi sikuwa nimesafiri. Ila sikuchoma vitumbua siku mbili tatu hivi kwa sababu sikuwa na mtaji. Oh, pole sana, alisema huku akisikitika sana kwa taarifa ile ambayo nilikuwa nimemwambia kwamba nilikuwa nimepata sababu tu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Ndipo yule mzee akasema kwamba sasa sikia, nipatie namba zako, tutawasiliana muda ukipatikana. Nilisita kidogo baada ya yule mzee kuniambia vile, ila nikaona nimtajie tu. Baada ya kumaliza kuandika namba yangu kwenye simu yake, alipiga simu yangu ikaita, japo nilikuwa nimeiacha ndani. Akaniambia kwamba namba yangu inaishia na 95 mwisho, alisema huku akiweka simu yake na kutoa noti shilingi 10,000 na kunikabidhi mimi, kisha akaondoka zake. Nilirudi nikaendelea na biashara yangu mpaka nilipomaliza. Jioni nikiwa ndani kwangu, simu yangu iliita. Nilipotazama alikuwa ni mzee Kasim, nikapokea. Baada ya salamu aliweza kuniuliza, kwani wewe unaitwa nani? Au unaitwa mama nani? Mimi naitwa Mama Kevi. Oh, wow. Sasa bila kuzungumza sana, mimi nimetokea sana kukupenda namna ambavyo unapambana, namna ambavyo unasimamia watoto wako.
Samahani kwanza kwa kukwambia jambo kama hilo. Najua utanielewa vibaya. Ni ukweli kwamba umeolewa? Mzee Kasim aliniuliza. Nikawaza kidogo, nimjibu vipi huyu mzee? Mbona hili jambo jipya kwangu kuulizwa na mzee wa makamo kama huyu? Kuniuliza taarifa kama zile kwamba nimeolewa au sijaolewa, au nina familia au sina familia. Nikamjibu tu direct mzee kwamba niliolewa lakini nimeachana mume wangu. Baada ya kumjibu vile alisikitika sana, akinipa pole, kisha akaniuliza kwamba tunaweza kuwa wapenzi kama hutojali? Nikamwambia kwa nini mzee? Mbona mimi nakuheshimu sana? Kwani hauna mke? Nilimuuliza mzee Kasim huku nikiwa najua wazi kwamba mzee yule alikuwa na mke vizuri. Akasema kwamba ndio ninaye, ila mimi nimekupenda wewe. Mzee Kasim alisema. Mimi nilimkubalia bila kujiuliza mara mbili, hasa ukizingatia wakati huo nilikuwa na uhitaji wa pesa sana. Na huo ndo ukawa mwanzo wa mahusiano yetu. Kiukweli yule mzee alianza kunihudumia mimi pamoja na watoto wangu. Akanikataza kuchoma vitumbua pale nje. Nikabaki kuwa mama wa nyumbani, na kuhusu kuonana naye tulikuwa tukikutana mbali sana na mtaa ambao tulikuwa tunaishi pale. Na wakati yote haya yanaendelea pale, bado sikuwahi kumuona mke wake, yani kumfahamu mke wake kwa sura. Huduma alikuwa anatoa vizuri sana. In short, huyu mzee alikuwa vizuri. Baada ya muda fulani ilifikia kipindi huyu mzee aliamua kunihamisha pale ambapo nilipokuwa nakaa. Alienda kunipangia nyumba sehemu nyingine, nyumba ambayo ilikuwa ni self. Yaani hakukuwa na mpangaji mwingine yeyote yule. Na hii lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba aendelee kuwa free kwangu, aendelee kufanya mahusiano kwa usiri sana, pasi mtu yeyote yule kujua. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku hiyo nilifua nguo zangu vizuri, nguo za ndani, nguo za kawaida, na nilikuwa nimeanika katika kamba za nje. Nyumba tulikuwa tumepanga ilikuwa ni self na haikuwa na mpangaji mwingine tofauti na mimi. Na wakati naanua nguo zangu, moja sikuiona pale kwenye kamba. Nilishtuka kidogo. Nikatazama chini, pengine kwamba nilikuwa nimeangusha, lakini nguo ile mimi sikuweza kuiona. Derek, Derek, nilimuita mwanangu mkubwa ambaye alikuwa akitazama TV ndani na akatoka na kusimama mlangoni. Akaitika pale akasema, naam mama. Nikamwambia, mwanangu, kwani umeanua nguo kwenye kamba? Nilimuuliza Derek bila kumuelewesha zaidi, maana nilikuwa nikianika nguo zangu, sijui sidiria, sijui nguo na nini na nini. Kuna nguo zile ambazo ni za faragha kidogo, naweka nguo nyepesi kama kanga au shuka juu yake ili watoto wangu wasiweze kuona. Sijui wewe ni msikilizaji, wewe unaanika nguo zako za ndani vipi pale ambapo unapofua? Au ndo unaanika tu saizi kiuno sijui 10 na ngapi? Kuna namna unajistiri fulani hivi maisha yetu hayo ambao tunakuwa tunaishi na watoto tunaelewa vizuri. Derek akasema kwamba hapana mama, labda nimuulize Kevi. Derek alisema, kisha akageuza shingo yake na kuelekeza ndani akiita jina la mdogo wake. Kevi, Kevi, naam. Kevi aliitikia kutoka ndani. Eti Kevi, kuna nguo umeanua juu ya kamba? Hapana, mimi sijafua leo, Kevi alijibu kutokea ndani. Derek akanitazama mtoto wangu. Sawa, wewe ingia ndani, nilimwambia Derek. Akageuka na kurudi ndani, na mimi nikiwa nyuma yake. Nilipitiliza chumbani kwangu huku nikipuuza kabisa na kuendelea na ratiba zangu nyingine. Usiku wa manane, nikiwa katikati ya usingizi, kuna ndoto nilianza kuiota. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mnene sana. Mwanamke huyo alikuwa ni mweupe, mwenye nywele ndefu, na alikuwa akinikimbiza huku ameshika jiwe mkononi. Mimi nikiwa mbele, yeye akiwa nyuma yangu, wote tukiwa hatuna viatu. Nilikimbia sana na tumbo langu la mwisho nilifika mpaka kwenye shimo moja refu sana, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine. Nilisimama huku nikiwa nimejaa machozi, nikikunja viganja vyangu kwa mikono yangu kama vile namuomba yule mtu msamaha sana, kwamba nisamehe sana. Yule mtu alikuwa anacheka kwa hasira sana.
Kisha lile jiwe alilokuwa nalo mkononi alilirusha kwa nguvu sana. Nilijaribu kulikwepa lile jiwe, japo nilianza kuanguka ndani ya lile shimo refu. Yule mama alisogea na kuanza kunishushia kipigo kikali sana, na akishuhudia mimi nikiangukia ndani ya lile shimo refu. Nilifika mpaka chini na kutua kwa nguvu kiasi ambacho nilihisi kuumia maeneo ya mgongo wangu na mguu wangu wa kulia. Yule mama aligeuka nyuma na bado akiwa kule juu akawaita watu, na wale watu walikuwa ni watu waliovalia nguo nyeusi zilizofunika mpaka uso wao, mfano wa kanzu zenye kofia zile. Mimi sikuweza kufahamu kwamba wale walikuwa ni wanawake au wanaume. Mimi kule chini nilijua taratibu kabisa kwamba nitapotea mazima nisipojaribu kujitetea pale. Kwa hiyo nilijaribu kujiinua taratibu nikafanikiwa kusimama. Ila tatizo lilikuwa ni kwamba napanda vipi kujiokoa pale ambapo palikuwa na shimo refu. Wale watu walileta kitu mfano wa mfuniko wa mbao mkubwa ulikuwa na saizi ya lile shimo refu, wakaanza kufunika pale. Nilianza kupiga kelele nikiwaomba wasinifungie mule ndani, lakini sikufanikiwa kabisa. Wakawa wamenifungia ndani ya lile shimo refu. Nililia kwa sauti kubwa sana mpaka niliposhtuka usingizini. Ilikuwa ni ndoto ambayo iliniacha katika wakati mgumu sana. Jasho lilikuwa linanitoka mwili mzima. Niliamua kuketi kitandani huku kijasho kikinitoka kweli kweli. Kuna nini mama? Nilisikia sauti. Walikuwa ni wanangu ambao walikuwa wamesimama mlangoni. Niliwatazama huku nikitetemeka sana kwa hofu. Nao wakanisogelea. Nikawaambia kwamba ni ndoto tu wanangu, niliwajibu. Mama, tumesikia ukipiga kelele sana, tukasema tuje kukuona kwamba mama una shida gani. Mimi nilitabasamu kidogo, nikawaambia kwamba hapana, niko sawa, ila ningeomba tulale wote hapa leo. Nilisema vile huku wanangu wakipanda kitandani na kulala. Asubuhi nilishtuliwa na sauti ya watoto wangu, nikaamka na walikuwa tayari wamejiandaa kwa ajili ya kuelekea shule. Mama, kwani umefanya nini usoni? Kevi aliniuliza baada ya salamu, na hata kakake pia alishangaa sana. Nikaomba nipatie kioo kwanza ili niweze kujitazama kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unazungumzia pale. Kevi alileta kioo na kunikabidhi mimi. Nilikuwa nimechanika upande wa kushoto wa shavu langu, yaani kama nilikuwa nimejikwaruza mahali. Nikaanza kushangaa, kwani hiki ni kitu gani? Ni nini hiki kimenitokea mimi? Niliwapatia watoto wangu pesa kwa ajili ya kutumia shule, kisha nikawatakia waende shuleni kuendelea na masomo. Mimi msikilizaji, huku nyuma nilihisi maumivu makali sana katika mwili wangu, hivyo sikuona sababu ya kuamka pale. Kongo kongo kongo. Nilisikia mlango ukigongwa. Nikajiinua taratibu pale kitandani na kwenda kufungua. Macho yangu yalitua kwa Mwanaisha, yani mke wa mzee Kasim. Nilishtuka kidogo, nikabaki nikimtazama tu. Naweza kuingia ndani? Aliniuliza Bi Mwanaisha. Mimi sikumjibu. Nikampisha ili aweze kuingia ndani. Akaketi juu ya sofa huku akitazama mazingira pale ndani kama kawaida yake. Nikamwambia kwamba nikusaidie nini? Nilimuuliza. Akaniambia kwamba mimi niliolewa nikiwa na miaka 17 tu. Wazazi wangu walilazimisha sana niweze kuolewa na kijana wa rafiki yao wakiamini kwamba nitaishi maisha mazuri. Japo huyo kijana ambaye walitaka niolewe naye alikuwa masikini sana. Nakumbuka kipindi hicho Kasim alikuwa ni mvuvi wa samaki, ila wazazi wangu walimpenda sana kwa sababu alikuwa na nidhamu nzuri na heshima yake ilikuwa ni ya viwango sana. Nakumbuka usiku wa kwanza wa ndoa yetu tulilala chini. Nilidhani ni siku hiyo tu, ila siku hizi zilidumu kwa miaka miwili tukiwa tunalala chini. Tulipitia maisha magumu sana. Watu walitudharau, watu walitucheka. Na haya magari unayoona leo, pesa unazomwona nazo, yuko nazo, majumba, kila aina ya maisha ya kifahari, ni kwa sababu kulikuwa na mwanamke jasiri nyuma yake. Na huyo mwanamke baada mama yake ni mimi. Yule mama alinyamaza kidogo kisha akaendelea kuzungumza. Akaniambia kwamba kama ungemwona Kasim alivyokuwa kabla ya hizi mali, sidhani kama ungemtaka ama kumkubalia. Bi Mwanaisha alizungumza vile, mimi nilikuwa nikimtazama tu tena kwa dharau. Akaniambia kwamba nimekuja kwa mara nyingine Lisa, naomba uachane na mume wangu kiustaarabu sana. Na sio kwamba sina cha kukufanya, la hasha, ila ninawaonea huruma watoto wako. Kumbuka msikilizaji, hii safari ilikuwa si mara yake ya kwanza kufika hapo. Bi Mwanaisha aliwahi kuja sehemu ambayo nilikuwa nikiishi mara ya kwanza, pale ambapo mume wake alikuwa anakuja kwangu kwa kujificha sana. Na ndio sababu iliyopelekea mume wake aweze kunihamisha na kunipangia sehemu nyingine sana ambayo ilikuwa ni private. Inaonekana kabisa dhahiri kwamba mume wake aliweza kufuatilia mawasiliano ya yeye na mimi mpaka kujua ya kwamba mume wake alikuwa na mwanamke mwingine nje. Na huyo mwanamke si mwingine bali ni mimi, Mama Kevi. Na ndio maana huyu mwanamke aliweza kunifuata hii siku ikiwa ni siku ya pili. Japo mwanzo mimi sikumfahamu, lakini nilimfahamu baada ya timbwili lake la mara ya kwanza katika ile nyumba ambayo nilikuwa naishi hapo kabla. Ndio maana aliniambia haya maneno yote, kuniambia kwamba sijui amepitia ups and downs dhidi ya mume wake na nini, kwa hiyo nikae mbali na mume wake. Nikamwambia kwamba umemaliza? Nilimuuliza hivi Bi Mwanaisha kwa nyodo sana. Lakini akanijibu kwamba ya kwangu ni hayo tu, usije ukanilaumu kwa ambacho nitakufanyia katika maisha yako. Mimi nilinyamaza kwa sekunde kadhaa. Nikamwambia kwamba simama, na mlango ulioingilia ndio huu huu utumie kutoka. Nilimwambia Bi Mwanaisha, na yeye alisimama kisha kanitazama. Nilimpatia ishara ya kidole kwamba aondoke. Asingehitajika kuendelea kubaki pale mpaka muda ule. Bibi yule aligeuka na kuondoka zake. Nilitoa simu yangu nikampigia mzee Kasim nikimtaarifu kwamba mke wake amekuja kuniharibia nyumbani kwangu. Mke wake amekuja kuniletea vurugu nyumbani kwangu. Mzee Kasim akanijibu kwamba achana naye. Basi bwana, kama unavyojua bwana, nguvu imetoka kwa mwanamume. Jibu alilonipa mwanamume ni moja tu kwamba niachane na yeye, yani niachane na huyo mwanamke wake. Basi maisha yaliendelea, zilipita kama wiki mbili hivi. Siku moja usiku tulilala vizuri sana mimi na wanangu. Na asubuhi niliamka vizuri tu. Niliamka baada ya kusikia sauti ya watoto wangu wakibishana sana. Ina maana wewe ulivyoamka ulimuona? Maana mimi sikumuona kabisa, nikahisi labda yuko bafuni au nje anaendelea shughuli zake. Derek mtoto wangu mkubwa alisema akimwambia mdogo wake. Mnasemaje nyie? Niliwauliza huku bado nikiwa pale kitandani. Ajabu, wanangu hawakunitazama wala kuonyesha kuniona wala kuhisi uwepo wangu pale kwa namna yote ile. Nilishuka pale kitandani nikamshika Kevi mkono, ila hakushtuka wala kunitazama kwa namna yote ile ya kibinadamu. Wanangu, niko hapa, kwa nini mnabishana? Nilisema, lakini hawakunizingatia. Sasa sikia mdogo wangu, wewe nenda shule na uniombee ruhusa kwa mwalimu. Mimi siwezi kabisa kuja shuleni, siwezi kabisa kuondoka hapa nyumbani bila kumuona mama. Lakini kaka, kwa nini tusibaki wote? Hapana, hapana. Wewe nenda tu ili ukaombe ruhusa kwa mwalimu wangu wa darasa. Umenielewa mdogo wangu? Nenda, nenda tafadhali. Sawa kaka. Kevi alikubali baada ya yale maagizo kaka yake Derek. Basi kaka yake ambaye ni mwanangu Derek alifungua drawer ambayo huwa anaweka pesa na kuchukua kiasi kidogo cha pesa, kisha akamkabidhi mdogo wake. Kevi akatoka. Yale yote pale nyumbani nilikuwa nashuhudia. Derek, Derek, nilimuita mwanangu, ila alikuwa kimya sana. Akachukua simu yangu, simu ambayo ilikuwa ni juu ya drawer, na alikuwa anajua password ya simu yangu, hivyo alibofya akaweka simu sikioni. Ndiyo baba, shikamoo. Sisi hatujambo, ila mama amepotea.
Toka tumeamka hatujamuona kabisa. Kevin alilala naye lakini anasema hata yeye pia hakumuona. Sawa, nakusubiri. Derek alikata simu baada ya kumaliza kuzungumza. Kisha kaketi juu ya kitanda akishusha pumzi yake. Na hapo mimi nilianza kulia. Nikajua kabisa kwamba mimi siwezi nikaonekana kabisa katika mazingira ya kawaida. Nilipiga kelele nikilia kwa nguvu sana. Lakini Derek alisimama akafungua mlango wa chumbani na kutoka nje. Mimi nilisikia sauti ya mwanamke akicheka sana. Ila hiyo sauti sikuijua kabisa kwamba ni ya nani. Sauti ambayo ilikuwa inazungumza kwamba huu ni mwanzo tu Lisa. Nitahakikisha kwamba unateseka ipasavyo. Wewe si bingwa wa wanaume za watu? Kama unataka kuonekana, nenda ukajifukue kule tulipokuzika. Kama unapakumbuka vizuri. Ile sauti ilizungumza kisha pakawa kimya. Na hapo nikakumbuka ile ndoto niliyokuwa nimeiota wiki nzima ama wiki tatu kabla. Ile ndoto niliyoota nakimbizwa kisha nikadumbukizwa katika shimo refu. Nikajua kwamba kumbe ile haikuwa ni ndoto, bali kulikuwa na uhalisia mkubwa sana katika maisha ya kawaida. Nafanyaje? Nilijipa moyo kwamba huenda mzee Kasim akija ataweza kuniona. Na ni mara baada ya mwanangu Derek kuweza kupiga simu na kutoa taarifa kama ile. Je, huyu mzee akija ataniona mimi? Nilitoka pale chumbani kwangu. Mwanangu Derek alikuwa nje. Mara ghafla nilimwona akifungua mlango wa sebuleni na kuingia huku akionekana kuzungumza na mtu. Yule mtu alikuwa ni mzee Kasim. Ndio hivyo baba, kama nilivyokuambia. Tokea tumeamka asubuhi hatujamuona kabisa mama, Derek alisema, na mzee Kasim alikaa kimya kidogo huku akitafakari jambo. Mmejaribu kumpigia? Mzee Kasim aliuliza. Hapana baba, kwa sababu simu yake iko chumbani. Nilimsogelea mzee Kasim nikamwambia kwamba niko hapa mume wangu. Kwani hamnioni jamani? Mimi niko hapa. Nilisema huku nikilia pembeni kabisa ya mzee Kasim, na mzee Kasim hakunisikia kabisa. Bali alikuwa amekaa akitafakari kidogo kisha akasimama. Sasa mwanangu, acha mimi nitafute njia ya kumtafuta mama yenu. Hapa nyumbani si mko sawa? Masuala ya chakula, wewe pamoja na mdogo wako? Ndiyo baba, sisi tuko sawa. Sawa, lakini pia mwanangu, hukupaswa kubaki nyumbani. Ilitakiwa uende shule mara moja sana. Sawa baba, lakini siwezi kwenda shule bila kumwona mama yangu. Yaani akili yangu haiwezi kuwa sawa baba. Mzee Kasim alishusha pumzi ndefu, na hapo nikapata wazo kwamba nikamtafute Mwanaisha ambaye ni mke wa mzee Kasim ili niweze kumuomba tu adhabu aliyonipatia aweze kuitoa mara moja, kwa sababu ilikuwa ni adhabu kubwa sana. Ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwangu. Mzee Kasim akasema kwamba mimi naenda kituo cha polisi kutoa taarifa, lakini pia nitatafuta vijana ambao watamtafuta. Ninaamini kabisa kwamba mama yenu atapatikana. Isitoshe sasa hivi bado mapema sana, kwa hiyo naamini tukienda kituo cha polisi watataka apite angalau masaa 48 ya kupotea kwake. Mimi nikusihi tu Derek kwamba kaa nyumbani, tulie na mdogo wako. Akija pia umwangalie vizuri na kumueleza habari hizi kwamba mimi nilifika hapa na nimelichukua hili jukumu la kumtafuta mama yenu vizuri. Mpaka usiku utakapofika nitawapigia simu kwa kutumia simu ya mama yenu, tujue tunafanyaje, sawa? Mzee Kasim alisema, akanyokea mlango na kufungua kisha akatoka, huku mimi nikiwa nashuhudia yote yale Lisa. Nilipata wazo mimi Mona Lisa kwamba nimfuatilie kwa nyuma huyu mzee ili nifike kwake, kwa sababu kwake napajua vizuri, ila njia kutokea pale nilipohamia sikumbuki. Basi nilimkimbilia mzee Kasim, tukatoka mpaka nje. Mzee Kasim akaingia ndani ya gari akafunga na kuondoa gari kwa mbio sana. Mimi nikabaki nikilia tu. Sasa njia ni moja, nimtafute Bi Mwanaisha, lakini mtihani ni kwamba nampataje? Niliamua kurudi ndani nikachukua ndala na kuvaa, kisha nikatoka nikiwa vile vile na ile night dress.
Huwezi kuamini, kila nilipopita hakuna mtu ambaye alikuwa ananiona mimi. Yaani sikuonekana kabisa. Nilitembea sana nikiwa sijui naelekea wapi. Lakini nia ilikuwa ni kumtafuta Bi Mwanaisha. Nilitembea mpaka inafika jioni. Yaani kuanzia asubuhi ni mimi nilikuwa natembea tu. Nilijikuta nimefika mbali sana, sehemu ambayo mimi nilikuwa sipajui kabisa. Na kurudi nyumbani pia nilikuwa siwezi kwa sababu nilisahau njia ya kurudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mti mmoja ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Nilikaa kwenye ule mti huku nikipiga kelele ya uchungu sana, nikilia kwa sauti kubwa. Miguu ilikuwa imevimba kwa kutembea muda mrefu. Nilikuwa nimepauka vumbi la hatari, ukijumlisha na njaa na tumbo ambao nilikuwa nalo kubwa, kwa sababu nilikuwa nina ujauzito wa miezi 7, ujauzito wa yule mzee. Nililia sana. Ila tumboni pia mtoto alihitaji kula chakula. Kwa hiyo nikawaza nitafute chakula kwa aina gani, kwa njia ipi, ikiwa mimi sina pesa? Na hata ningekuwa na pesa, nanunua vipi kitu kwa mtu ambaye hanioni? Yaani nanunua kwa nani ikiwa mimi sionekani katika ulimwengu wa kawaida wa macho ya kawaida? Nilisimama pale chini nikaanza kutembea nikitazama huku na kule kama nitapata kuona chochote kile. Kweli baada ya mwendo wa muda mfupi, kuna mama alikuwa akikaanga mihogo, yani anauza. Nikasogea pale karibu, nikajaribu kumsemesha kwani alikuwa pia na wateja wengine sana. Lakini hakuna kati yao aliyeonyesha kuniona ama kuonyesha dalili kabisa kwamba kuna mtu yuko karibu yao. Mimi nikachukua mihogo iliyokuwa juu ya sinia. Nilichukua mihogo kama 5 hivi, nikaishika mikononi na kuondoka nayo. Niliamua kurudi chini ya ule mti na kuanza kula taratibu. Nilikula haraka haraka ile mihogo, kwani kiukweli nilikuwa nikijihisi njaa kali sana. Baada ya kumaliza kula ile mihogo, nilianza kuhisi kiu kali. Nikasimama nitafute walau maji ya kuweza kupoza ile kiu ambayo nilikuwa naisikia. Nikaanza kutembea huku nikitazama tena. Nilitembea umbali mrefu kidogo, nikakuta bomba la maji na watu wakichota maji. Pembeni kulikuwa na chupa au bobo la plastic. Nikaokota na kusogea mpaka karibu na bomba, nikakinga. Yaani niliingiza mdomo wa lile bobo kwenye bomba kabisa. Na watu waliokuwa pale wakaanza kugombana pale. Vipi tena? Vipi tena? Kuna dada alimuuliza mwenzake ambaye ndiye alikuwa mwenye foleni. Sijui amekata. Yule dada alijibu. Na mimi lile bobo lilikaribia kujaa, basi nikalitoa. Oh, afadhali amerudi. Maana nilikuwa nimeogopa tayari. Sikuwa hata na maji ya kunywa hapo ndani mwenzenu. Yule dada aliongea, mimi nikatoka pale na kusogea pembeni. Nilikuwa nauona mchezo wote, lakini ni wao walikuwa hawezi kuniona mimi. Nikakaa chini kwanza na kunywa yale maji nipate nguvu, maana mpaka hapa nilikuwa sielewi na bado nilikuwa siamini kama bado nilikuwa naona ama nipo katika dunia gani, yani kwamba ni ndoto ya aina gani hii. Nipo tu duniani as a walking dead. Sijui ndo walking dead, yani nipo as a living dead. Naweza kusema hivyo msikilizaji, kwamba ni kitu gani hiki ambacho nilikuwa nakiona katika maisha yangu. Usiku nao ulikuwa umeingia tayari. Nikaanza kuzunguka kutafuta pa kulala. Nilitamani sana kwa kuwa sionekani niingie hata kwenye nyumba ya watu, ila niliogopa sana. Basi ikabidi nizunguke sana mpaka watu wengi, na maanisha nyumba nyingi, walipokuwa wamejifungia kwenye majumba yao na kupumzika kwa sababu usiku ulikuwa umekwenda sana. Na mimi nikatafuta kibaraza na kulala. Baridi ilikuwa ni kali sana pale nje. Ukizingatia ni usiku, mbu nao ulikuwa kutosha. Usiombe kukute. Yaani kuna muda nilikuwa natamani iwe ndoto. Na ilichukua muda mrefu sana kupata usingizi. Mawazo yalikuwa ni mengi sana. Yaani mimi binafsi yangu nilikuwa najitambua. Lakini watu wengine katika ulimwengu wa kawaida huu wa macho walikuwa hawatambui ile, walikuwa wanaona kama wanapishana na kivuli. Msikilizaji, ilichukua muda mrefu sana kupata usingizi. Nilikuwa nawaza watoto wangu kule nyumbani, sijui wamekula au hawajala, sifahamu wamelala vipi, wamelala na nani. Nilijikuta nikilia kwa uchungu sana baada ya kushika tumbo langu.
Kiumbe asiyekuwa na hatia yoyote ile anateseka kwa sababu ya ujinga na upumbavu wangu. Baada ya kuwaza sana, hatimaye nilipata usingizi. Nilikuja kushtuliwa na maji ya baridi yaliyonifanya nikurupuke pale chini, huku nikisikilizia ubaridi ambao ulikuwa ni wa asubuhi. Nikainuka na kutazama. Alikuwa ni binti mmoja ambaye alikuwa na ndoo yenye maji pamoja na dekio, kumaanisha kwamba alikuwa akianza kusafisha kibaraza. Nilijiinua haraka haraka nikashuka chini ya kile kibaraza, huku nikijitazama namna nilivyokuwa nimeloa maji. Nikaanza kutembea taratibu sana, nikizunguka zunguka ili mradi tu muda uweze kwenda. Ratiba ya kula ni kama kawaida. Nikipita sehemu wanapika chakula naenda kuchukua, na mara nyingi sasa unakuta ni kila vitu vidogo vidogo ambavyo ndivyo rahisi sana mimi kuvipata kwa urahisi. Mfano miogo, maandazi, vitumbua ambavyo mara nyingi wapishi hao wanavika katika sinia au kindoo ambacho kipo wazi. Kwa sababu nilikuwa nikiogopa mfano kufungua chombo kilichofungwa ama kilichofunikwa, mfano sufuria au kabati la chips, nikiamini kwamba huenda nitaonekana ama nitaleta taharuki kubwa. Kulala kama kawaida, nilikuwa nikilala kwenye vibaraza vya majumba ya watu, na hali ile iliendelea kama miezi miwili hivi. Ni dhahiri kabisa kwamba nilidhoofika sana kiukweli, kwani mvua ilikuwa ni ya kwangu, jua lilikuwa ni la kwangu, tumbo nalo lilikuwa limekuwa zaidi, yani limekuwa ni kubwa, na muda wote ule nilikuwa nikielekea kujifungua. Siku moja nikapata wazo, kwa sababu usionekani, kwa nini nisiende kupanda daladala kituoni? Kwa sababu mtaa niliokuwa nikiishi nilikuwa naujua vizuri jina, kituo cha kushukia nilikuwa nakijua, na sio mtaa niliokuwa naishi mimi tu, na hata Bi Mwanaisha pia kwa kutumia usafiri ningeweza kufika pale. Nikapata wazo la kwanza kwenda kwangu ili kuwatazama wanangu. Nikanyokea moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha daladala. Kweli nilisimama kidogo tu pale, kuna daladala ikawa imesimama huku konda akinadi vituo. Twende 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 twende. Tulikuwa kama watatu hivi, yani ukiachana na mimi kulikuwa na mwanamume na mwanamke. Mimi nilikimbilia nikapanda haraka haraka na wale wenzangu ama wengine nao wakapanda. Nilikaa kwenye siti na kwa bahati mbaya siti zilikuwa zimebaki mbili tu, ile niliyokaa mimi na nyingine aliyekaa yule mwanaume. Yule dada baada ya kuangaza huku na kule alisogea mpaka pale nilipokuwa nimekaa, naye akakaa, yani akanikalia. Nilipiga kelele ya uchungu sana kwa sababu alikuwa ameniumiza tumbo langu. Yeye hakusikia na akawa anajisogeza ili akae vizuri. Nilimshika kwa nguvu mgongoni, nikafanya kama namsukuma hivi. Sasa nilitumia mpaka kucha ambazo nilikuwa nimezibandika kabla ya yote yale kutokea. Yule dada alipiga kelele moja akasimama huku akitazama ile siti. Baada ya kusimama, hata abiria wengine pale wote nao walikuwa wakimtazama kwa taharuki ile ambayo imetokea pale. Vipi damtu? Konda alimuuliza. Yule dada akatoka pale kwenye siti na kusimama. Nimehisi kitu kikinichoma mgongoni kama makucha vile, yule dada alisema. Mjadala sasa ukaanza pale ndani, wengine wakimwambia kwamba yatakuwa ni mawazo yake tu, na wengine wakisisitiza kwamba ni vyema kuomba ama kusali kabla ya kupanda usafiri au kutembea, kwani kuna muda viumbe wengine huwa wanakuwepo katika magari au katika hizo safari, mapepo wachafu, vibwengo, na wanakuwa karibu kabisa na binadamu. Kauli ambayo ilikuwa imeungwa mkono na kila abiria aliyekuwa ndani ya ile daladala. Na mimi nikasema sishuki, yani mpaka nifike safari yangu. Ila tu nilikuwa nikimwomba Mungu asitokee abiria mwingine akaja kuketi pale. Na kweli Mungu alisikia maombi yangu, na mpaka nafika safari yangu hakukuwa na abiria aliyepanda pale. Kituo nilichokuwa nashuka mimi kulikuwa na abiria kama watatu hivi ambao nao walikuwa nashuka hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu. Nikashuka na kuelekea nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu hapakuwa mbali. Niliamua kuchukua dakika chache tu kutembea Na nikawa nimefika hapo. Geti lilikuwa wazi, hivyo nikaingia kwa tahadhari, na nilishangaa pale mlangoni kwangu alikuwa mwanamke mwingine kabisa akiosha vyombo. Nilijikuta nimeduaa sana. Mara ghafla mwanaume akatoka. Juma, umemtuma? Yule mwanamume aliuliza. Sijamtuma mimi. Kwani hayupo ndani? Hayupo. Atakuwa huko nje labda anacheza na wenzake. Yule dada alijibu huku akiendelea kuosha vyombo. Na hapo nikajipa jawabu kwamba wanangu hawakuwa pale. Machozi yalinitoka, nikageuka na kuanza kuondoka pale. Nilielekea kituo cha daladala, na kama nilivyofanya mwanzo, sasa hivi pia nilipanda, ila wakati huu nilisimama, na maanisha kabisa kwamba sikukaa kwenye siti ili isije ikatokea taharuki kama ile. Baada ya madakika kadhaa nilifika mtaa ambao niliokuwa nikiishi zamani, yani mtaa Bimu Naisha. Nikashuka nikanyosha barabara ya vumbi mpaka nilipotokea mtaa wa pili. Nyumba yangu niliiona, yani pale nilipokuwa nikiishi zamani. Nikatazama mbele ilipokuwa nyumba ya Mzee Kasim. Cha ajabu niliona bahari tu. Naam, ilikuwa ni bahari haswa, tena iliyokuwa imejaa maji vizuri, yani ikipambwa na rangi ya bluu kwa mbali sana. Nilijikuta nikipiga magoti chini huku nikilia kwa uchungu sana. Nililia sana. Mwisho nikaona kwamba haisaidii chochote, nikasimama na kuondoka. Na safari hii sikupanda usafiri kabisa. Nilitembea taratibu mpaka nilipofika mtaa mwingine wa mbali kidogo, na pale nikawa mnyonge sana. Nikatafuta kwanza kitu cha kula, kisha nikaenda kuketi chini ya mti nikilia kwa uchungu sana. Nilikaa pale chini kwenye mti mpaka usiku ulipoingia. Baridi kama kawaida ilikuwa ni kali sana. Jumlisha mbu waliokuwa wakinishambulia pale nje bila huruma. Nilipiga kelele kwa uchungu sana huku nikiumia kwa maumivu makali. Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini nateseka kiasi hiki mimi? Nimekosea kosa gani kubwa lisilosameheka? Ina maana mimi ndio kwanza? Nilizungumza kwa uchungu sana. Ghafla nikasikia sauti kisonya nyuma yangu. Nikamtazama na sikuona chochote. Kumbe sio ushenzi wako na shukurani hauna eh? Mateso? Ni mateso gani unayopitia wewe? Unajua ni adhabu gani ambayo wenzako huwa wanawapatia? Eti mateso unayopitia wewe? Wenzako huwa wakitembea na wanaume za watu. Watu wanatumia magonjwa ya ajabu ambayo hawajawahi hata kuonekana nayo kwenye huu uso wa dunia. Na wanaishia kifo tu, tena vifo vya uchungu. Wewe una shida gani hapo? Unakula, unakwenda popote na watu hakuoni. Tofauti yako na watu wengine ni kulala tu nje. Na bado unaendelea kulalamika. Bado unaendelea kulalamika na kuuliza? Ilikuwa ni sauti ya kike iliyozungumza kwa hasira sana. Tafadhali, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako tafadhali. Sirudii tena mimi. Nilisema nikiomba kwa machozi huku nikiwa nimepiga magoti. Unataka kuona mateso eh? Nitakuonyesha maana halisi ya unachokistahili ama kile ambacho unachokihitaji. Ile sauti ilizungumza. Niliendelea kusisitiza kuomba msamaha, ila sikusikia majibu yoyote yale kutoka upande wa pili wa huyo mwanamke ambaye aliendelea kunitesa mimi. Nilibaki pale nikilia kwa uchungu sana. Basi baada ya muda kidogo nilisikia nikiitwa jina langu. Nikageuka na kutazama, lakini sikuona chochote. Ghafla niliona kitambaa cheupe kama kimefungwa kitu. Fungua hicho kitambaa na ujipake hiyo dawa, ile sauti iliniambia. Kwa hofu nilifungua kitambaa kile. Kulikuwa na kama unga unga fulani mweupe. Nikajipaka ule unga. Umeona hiyo dawa? Ni dawa ambayo itakusaidia usidhurike na kiumbe yeyote yule duniani. Tunakupatia hiyo dawa kwa sababu ya usalama wa huyo kiumbe uliyembeba tumboni wako, ile sauti ilisema. Nikaanza kujipaka mwili mzima. Baada ya kumaliza, ile sauti ilitulia, pakawa kimya. Sikuwa nimeelewa kwamba ile dawa ni kwa nini nimeambiwa nisipake. Nikakaa pale chini ya mti nikitetemeka kwa baridi kali na hofu mpaka usingizi uliponipitia. Nilikuja kushtuka baada ya kusikia sauti za nyimbo, ngoma pamoja na vigeregere vya shangwe sana. Nilisimama haraka juu Huku nikishangaa na kuona zaidi baada ya kugundua kwamba ilikuwa ni bado usiku, tena usiku wa manane, ile ilikuwa ni midnight. Na vile vigeregere na shangwe nderemo ndivyo vilivyokuwa vinazidi kusikika zaidi, na mwisho zilisikika kabisa na kunifikia mimi. Nilishangaa sana baada ya kuona kundi la watu wakiwa wamejifunga kaniki nyeusi na nyeupe, wengine nyekundu, wa kike kwa waume, vijana. Mimi nilibaki hoi zaidi baada ya kuona watoto kama watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Wale watu walianza kuzunguka ule mti na mimi bado nikiwa pale pale. Baada ya kumaliza walisimama na kujipanga mduara. Mwanamke mmoja mtu mzima sana ndiye aliyeanza sasa kuzungumza, baada ya wengine wote kubaki kimya wakimtazama. Ehe, ndugu zangu, leo nimefurahi sana kwa kazi na sadaka kubwa aliyotoa Mwanaidi. Tutakula nyama sana leo. Yule mama alizungumza huku akisindikiza maneno yake ya kicheko, huku wenzake wakipiga ngoma na vigeregere na wanaume wakipiga miruzi. Hapo nikajua kabisa kwamba walikuwa ni wachawi ama watu wa kuzimu. Mwanaidi, yule mama aliita. Naam, mtukufu Malikia, pita hapo mbele. Nilibaki hoi baada ya kumwona yule binti ambaye alikuwa ni mtoto kabisa, jamani, yani kama miaka 14 kwenda 15. Hongera sana. Tuambie kwanza, ilikuwa vipi ukafanikiwa kuua watu wote kama hao? Kwanza mtukufu Malikia, niliwaambia wazazi wangu pamoja na wanafunzi wenzangu mimi sitaenda hiyo safari. Wao walipoondoka tu nikatumia nguvu na uwezo wangu niliopatiwa na wakuu na kwenda kwenye basi lao ambalo lolote walikuwa wamepanda bila yeyote yule kuniona. Wakati dereva anaendesha gari, nikachomoa breki, basi gari ilianza kuyumba. Pale mimi nikapotea. Ndipo ilipotokea ajali kubwa sana iliyoweza kupoteza watu 30, dereva pamoja na walimu wawili. Yule binti alizungumza kwa sifa huku akicheka. Wenzake wote waliangua vicheko. Vizuri sana Mwanaidi, baba yako aliukataa uchawi, lakini wewe mjukuu wangu umekuja kuwa bora na mtu muhimu sana pengine kuliko mtu yeyote yule hapa. Yule mama alisema, na wote wakafurahi sana. Na hapo kiuno changu kilikata hafla sana, yani nilihisi maumivu makali. Nikajikuta nimepiga kelele ya maumivu, ila nikajitahidi kujikaza. Na miongoni mwao kulikuwa na mwanaume hivi, yani hakuwa kijana wala hakuwa mzee sana, bali alikuwa ni mwenye makamu ya kawaida na muonekano wake alikuwa ni mzuri sana. Baada ya kumtazama na yeye alionyesha kuniangalia sana, kana kwamba alikuwa akiniona. Tukatazamana kama sekunde 10 hivi. Nikaona na watazama wenzake, nadhani alikuwa akijihakikishia kama na wengine waliniona. Niligeuka nikaanza kujisogeza kuondoka pale, huku sasa nikiwa na maumivu makali sana, kumaanisha kwamba siku yangu ya kujifungua ilikuwa imefika. Nilisogea mpaka nyuma ya ule mti. Miguu nayo ilikuwa inagoma kabisa kupiga hatua. Uchungu ulikuwa umenikamata haswa. Nilikaa chini nikilia kilio ambacho hakikuwahi wala, yani sijawahi kupiga kilio kama hicho. Hakikuwa ni cha kawaida wala cha machozi. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu. Niliwaza kama siku yangu ya kujifungua ilikuwa imefika. Nani atanisaidia mimi? Nani atanizalisha? Huyo mtoto nitamfunika nini? Kwa sababu hapo nilipo mimi nilikuwa nimevalia ile night dress ambayo nilikuwa nimeondoka nayo kwangu. Niliumwa pale mpaka kuna kucha asubuhi. Maumivu yalipotulia kidogo, nilijinua pale kutoka pale chini ya mti kwa mwendo wa taratibu sana. Nilichechemea kutafuta makazi ya watu. Kwa bahati nzuri nilifika kwenye nyumba moja ambayo haikuwa mbali sana. Kulikuwa na nguo zimeanikwa, nikajua wazi kwamba zilikuwa ni nguo zilizoanikwa jana yake, kwani zilikuwa ni kavu sana. Nilichukua kanga mbili pamoja na vitenge viwili, nikachukua na shuka moja, kisha nikajikaza kuondoka kwa mwendo ule ule mpaka nilipofika chini ya ule mti. Nilitandika lile shuka pale chini. Nikaanza sasa kuutafuta uchungu tena, nikiwa nafanya kama nilivyoelekezwa na wauguzi wakati najifungua watoto wangu wakubwa wale, Derek na Kevin. Nikawa natembea tembea pale kuzunguka maeneo ya karibu, narudi nalala ubavu mpaka mida ya mchana. Sikujua mchana ni wa saa ngapi, bali nilifanikiwa kujifungua na kujizalisha mwenyewe. Nikatenganisha kitovu changu na cha mtoto wangu, kisha nikachukua zile nguo nilizoiba kwenye kamba na kumsitiri yule mtoto. Mtoto wangu alikuwa ni wa kike. Hakika siku hii mimi nililia sana, yani nikimkumbatia mwanangu kwa uchungu mkali. Njaa ilikuwa ni kali sana. Nikajiinua pale kwa maumivu makali. Nikachukua kanga moja niliyokuwa nimebakiza na kumfunga yule mtoto mgongoni, kwani sikuwa na nguvu hata kumbeba, ili sasa niweze kuingia mtaani kutafuta chochote kile ambacho kingeliweza kunipatia nguvu. Nilitembea kidogo tu nikawa nimechoka. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Mwili mzima ulikuwa umeuma. Baada ya kupumzika, kuna mgahawa niliuona. Nilienda pale nikachukua chapati, nikatafuta bomba na kuchota maji ya kunywa. Nikawa nimekunywa. Sasa nikawa narudi kwenye ule mti, na hapo niliona karatasi. Karatasi lile lilikuwa na picha yangu likitangazwa nimepotea kwa muda mrefu. Pia kulikuwa na namba za simu kwa yeyote ambaye ataniona aweze kupiga hizo namba. Niligundua kwamba aliyefanya hivi alikuwa ni Mzee Kasim, kwani namba zake zile nilikuwa nazo kichwani, yani nilikuwa nazifahamu sana. Nilikaa chini nikilia kwa uchungu sana. Nilijitazama nilivyokuwa nimechakaa, hata rangi yangu ya mwili wote ilikuwa nyeusi, yani nilikuwa nimefubaa hatari. Nilikuwa dhoofu hatari. Mateso niliyokuwa nikipitia nilitamani kufa, kwa sababu hayo ndio yaliyokuwa maisha yangu mimi. Siku zilikuwa zikienda sana, japo sikuwa nikifahamu tarehe wala siku, ila niligundua siku mpya tu kwa kutofautisha asubuhi na mchana au usiku na mchana. Kulala nilikuwa nikilala popote, chini ya mti, kwenye vibaraza, vibanda au majumba mabovu, vyote ilikuwa ni makazi yangu. Siku moja nikiwa nimelala kwenye nyumba moja hivi ambayo haijamalizika vizuri, hafla nilisikia kelele za mwanamke akilia sana. Nikajiinua pale chini taratibu na kupiga hatua kusogea dirisha ambalo lilikuwa wazi. Ulikuwa ni usiku sana. Hapo nikamwona mwanamke mmoja akiwa chini, huku wahuni wakiwa wamemzunguka wakitaka kumfanyia jambo baya, yaani atoe kila alichokuwa nacho. Yule dada alikuwa akilalamika sana, akilia akiomba msamaha. Alikuwa akiomba msamaha akisema kwamba ametoka kazini muda ule ule, na wakati anaondoka nyumbani aliwaacha watoto wake ambao hawakuwa wamekula chochote. Akawa anasisitiza kwamba endapo wale wahuni watamnyang'anya zile pesa alizokuwa nazo, basi wale watoto wake watalala njaa pamoja na kushinda njaa, labda mpaka usiku wa kesho ambao yeye ataenda tena kutafuta. Kwa hiyo alikuwa anaomba radhi na kuwaomba msamaha sana wale watu ama wale wahuni kwamba wamwache, wasiweze kumchukulia chochote. Lakini licha kusema hayo yote, wale vijana hawakumwonea huruma. Mimi nilihisi uchungu sana. Nikawakumbuka watoto wangu Derek pamoja na Kevin. Basi kwa hasira niliokota jiwe kubwa sana lililokuwa ndani ya lile jumba bovu ambalo tulikuwepo mimi na mwanangu. Nikarusha kwa nguvu likamkosa kosa mmoja, na watu walishtuka huku wakisimama kusikilizia kwamba ni nani aliyefanya hivi. Nilipoona bado wako pale, nilichukua lingine na kuwarushia wote. Wote walikimbia na kumwacha ule dada pale chini. Baada ya kuwaona wamekimbia, naye alisimama akavua viatu alivyokuwa amevaa na kuvishika mkononi, kisha akakimbia na yeye akienda upande wake. Niliamua kurudi pale chini nikakaa taratibu huku nikilia sana. Mtoto wangu naye alianza kulia huku akinyonya midomo yake. Alikuwa na njaa sana mwanangu, kwa sababu mimi nilikuwa sipati chakula cha kutosha. Kwa hiyo hata maziwa ambayo nilipaswa kumnyonyesha mtoto wangu kwa wakati alikuwa hatoki. Mtoto mwenyewe alikuwa na hali mbaya sana. Nilikuwa nimekata tamaa kuendelea kuishi. Nilikuwa nikisubiri tu siku moja niweze kufa, kusubiri kifo changu tu. Yani mimi na binti yangu ambaye hata jina sikuwa nimempatia. Asubuhi palipokucha nilimbeba mtoto wangu nikatoka ili tukatafute chochote kitu. Nilitembea sana mpaka mchana unafika, nikawa nimetokea kwenye mtaa mmoja hivi ambao Sikufahamu vizuri, lakini kwa mbali niliona kanisa. Nikapata wazo kwamba na mimi niende nikapige goti, pengine Mungu ataniona na kusikia kile ambacho niko nacho. Kilio changu hiki pengine nitakitua siku moja. Ilikuwa ni siku ya ibada. Niligundua hilo baada ya kusogea karibu na kukuta watu wengi pamoja na magari nje, na ndani kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa anaendesha huduma zake za kidini. Mimi nikasimama mlangoni, ila nilisita sana baada ya kuona kitu ambacho kimenishtua sana. Nilimuona yule mchungaji ambaye nilikuwa nikimuona kwenye vikao vya wachawi zaidi ya mara tatu. Yaani yule nilikuwa nikimuona chini ya mti, na yeye alishtuka baada ya kuniona mimi. Akaacha kuhubiri na kubaki akinitazama tu. Niliogopa sana, nikatoka haraka haraka nje, nikinyoosha barabara na kuondoka zangu. Baada ya kuvuka upande wa pili wa barabara, kulikuwa na mbwa ambao walianza kubweka sana baada ya kuniona. Nilikimbia kwa taabu hivyo, huku nikichechemea sana. Unaweza kujiuliza msikilizaji kwamba hawa mbwa walikuwa wameniona vipi? Mbwa wana uwezo mkubwa sana. Mbwa wana uwezo wa tofauti sana. Na ndio maana kwamba mbwa ni rahisi akambwekea mchawi kwa kumuona. Kwa hiyo nilifika sehemu nikakaa mpaka giza lilipoingia. Nakumbuka zilipita kama wiki moja hivi. Siku moja nililala kwenye jumba bovu, ila nilipozinduka nilijikuta nipo juu ya makaburi. Kilichoniuma ni baada ya kuamka nilimkuta mwanangu naye amelazwa pembeni yangu akiwa na hema kwa tabu sana, pengine ni kutokana na baridi ambayo ilikuwa ni kali, kulala nje toka siku alipozaliwa. Nilichanganyikiwa na nikaanza kulia pale. Nikajiinua juu ya lile kaburi, kisha nikambeba mtoto wangu nikitoka pale makaburini, huku nikikimbia hatari. Nilikuwa nalia najiuliza kwamba niende wapi ikiwa hata hakuna hata mtu mmoja anaweza kuniona hapa. Nilipata wazo la kwenda kwa mchungaji, yule mchungaji ambaye nilikuwa nikimwona kwenye vikao vya wachawi. Nilinyoosha barabara nikitembea haraka haraka sana mpaka nilifika kwenye lile kanisa. Na hapo nilikuta watu wengi wakiendelea na misa, yani ibada pale. Nikajua kwamba ilikuwa ni Jumapili. Nilisimama tena kwenye mlango wa kanisa nikiwa nimembeba mwanangu. Yule mchungaji aliacha kuhubiri na kubaki kunitazama. Uso wangu uliloa machozi. Nilijua wazi kwamba yule mchungaji hakuwa muumini wa kweli, ila kwa kuwa nilipokuwa nimefika niliona liwalo na liwe. Yule mchungaji baada ya kunitazama tu kwa muda akiwa ameshika mic alisema kwamba, naona tuna mgeni leo ametutembelea kwenye madhabahu ya Bwana. Oh, asante baba. Watu ama waumini wake walilipuka kwa shangwe bila kujua kwamba anayezungumziwa alikuwa ni mtu wa aina gani. Naomba usiondoke. Hakika Bwana nahitaji kukupatia uponyaji siku ya leo, alisema tena. Waumini wake ambao walionyesha kumwamini sana walilipuka kwa shangwe, ameni, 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 rakarababusika karabashaka, ameni, ameni. Basi mimi nilitoka pale mlangoni mpaka nje ya kanisa na kuketi kwenye bench moja hivi nikisubiri ibada iishe. Kweli muda ulienda sana na hatimaye ibada iliisha na waumini wengi sana wakawa wanatawanyika kuelekea majumbani kwao. Mchungaji pia alitoka na akanitazama kidogo kisha akasema, nifuate ofisini kwangu. Nilisimama nikimfuata kwenye moja ofisi iliyokuwa pembeni kidogo, ila ndani ya kanisa hilo hilo. Kwa hiyo akafungua ile ofisi yake tukaingia ndani. Akapitiliza kwenye kiti chake cha kuzunguka na kisha alinitaka na mimi nikae. Muda huo msikilizaji, nilikuwa nimevaa ile ile nguo ambayo ni night dress, yani nguo ambayo imechanika chanika tu, huku ndani nilikuwa sijavaa ni basi kucha zilikuwa ni ndefu, yani mtu ambaye nilikuwa niko rafu. Yani siwezi kusema sana, ila laiti kama ungeniona kwa haraka ungeamini kabisa kwamba umekutana na msukule kama sio Nsyuka. Mtoto wangu sasa alikuwa yupo vile vile, hakuwa yani hakui wala kuongezeka kilo, zaidi ya kuwa na tumbo kubwa tu kutokana na lishe ambayo alikuwa haipati. Basi yule mchungaji alitutazama pale kwa muda, kisha alitoa machozi. Akaniambia kwamba, unajua binti, mimi ni mchawi niliyejificha kwenye kivuli cha Mungu na imani ya kweli, aliyekuwa ni mfuasi wa shetani. Hii dini kwangu naifanya kama biashara, yaani namwongopea Mungu pamoja na wanadamu. Unajua huwa unajitazama vipi siku zote? Yule mchungaji aliniuliza. Nikatikisa kichwa na kukataa kwamba sijui chochote. Akaendelea kuzungumza. Huwa najiona kama mimi ni binadamu mwenye dhambi nyingi sana kuliko binadamu yeyote yule. Lakini baada ya kukutazama wewe, nimegundua kwamba yawezekana mimi bado ni mtakatifu na dhambi zangu mimi pengine ni ndogo sana kuliko wewe. Yaani nimegundua kwamba kuna watu wana madhambi makubwa kuliko mimi. Yule mchungaji alizungumza kwa upole sana, kisha akaendelea kuzungumza. Inawezekana kwamba wewe ulifanya makosa, lakini hiki kiumbe, najaribu kuwaza tu, kina hatia gani mpaka kipitie mateso kama haya? Ni kwa nini hakumuua? Yule mchungaji aliniuliza, kisha akakaa kimya kidogo. Akasema kwamba nipo tayari kukusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Yule mchungaji alisema. Nikashtuka kwanza kwamba ananisaidia kitu gani huyu? Nikamuuliza sharti gani? Unifichie siri yangu. Usimwambie mtu yeyote kuhusu siri yangu na siri ya kanisa langu. Ukikubali haya yote, mimi nitakuwa tayari kukusaidia. Nilipiga magoti baada ya kauli hiyo ya yule mchungaji huku nikilia sana. Nikamwambia mchungaji, nipo tayari kuzikwa na hii siri. Sitokaa nimwambie mtu yeyote yule, tafadhali naomba msaada wako. Maisha mwanangu yapo mikononi mwako mchungaji. Maisha yangu yako rehani, naomba msaada wako mchungaji. Nilisema vile na mchungaji akasimama kutoka kwenye kiti cha kuzunguka alichokuwa ameketi, akanisogelea pale chini nilipokuwa nimepiga magoti, kisha alinyoosha mkono wake na kuuweka juu ya kichwa changu. Aliuweka kwa sekunde kadhaa kisha akatoa. Msikilizaji, nilijihisi mwepesi sana, yaani kama nimetuliwa mzigo mzito sana. Kisha akasema kwamba simama, alisema yule mchungaji. Nikasimama na mwanangu, leo usiku nitaenda kukufufua kwenye makaburi ama kwenye kaburi lililozikwa. Nadhani baada ya hapo utaanza kuonekana katika macho ya nyama ya kawaida duniani. Asante sana mchungaji, nitashukuru sana tena sana, nilisema huku nikilia, ila mchungaji aliniambia kwamba nisijali. Basi alitoa kile kitenge kimoja kilikuwa kwenye kikabati kidogo kilichokuwa ndani ya hiyo ofisi yake na akanikabidhi. Akaniambia kwamba ni nguo ya mke wangu, tumia kuusitiri mwili wako pamoja na mtoto. Alisema hivyo mchungaji, na mimi nilimshukuru sana. Nikatoka kule ofisini na kuondoka. Kiukweli nilisali kimoyomoyo nikiomba mchungaji asisahau kunifufua katika hilo kaburi ambalo amesema kwamba ataenda kunifufua. Nilitembea tembea, nikatafuta sehemu nikaketi. Nilishinda pale mchana wote mpaka usiku ambapo tulilala mimi na mtoto wangu. Sikumbuki ni saa ngapi nilipitiwa na usingizi pale kwenye kile kibaraza, ila nilikuja kushtushwa na kelele za watu ambapo ilikuwa ni asubuhi na mapema. Nilipofumbua macho yangu nilikutana na wakundi kubwa sana la watu wakiwa wamenizingira pale. Jamani, jamani, anaonekana kama msukule, jamani, mtu wa ajabu, mtu wa ajabu. Kuna msukule una mtoto, msukule, jamani, Yaani msukule kajifungua ndani ya usukule wake, hii ni ajabu, Mimi sidhani. Watu walikuwa wakibishana pale. Mimi nilijinua pale chini nikaketi kitako huku nikimnyanyua mtoto wangu aliyekuwa pembeni yangu. Hapa ni wapi? Kumbe anaongea. Ina maana hajakatwa ulimi. Sasa hayo maswali kwa nini msimulize mwenyewe? Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wote walikubaliana. Kuna baba mmoja alinisogelea akaniambia kwamba hujambo binti, Si jambo, nilimjibu kwa kifupi. Mimi ni mwenyekiti kwenye huu mtaa na nimeitwa baada ya wewe kuonekana hapa. Yule baba alishusha pumzi kidogo kisha akaendelea. Unaweza ukatueleza kwamba wewe ni nani? Aliniuliza, kisha nikawatazama wale watu wote ambao wote walionekana kuwa na shauku ya kutaka kunijua mimi ama kufahamu historia fupi. Nikawaambia kwamba mimi nimefufuliwa kutoka nilipokuwa, ila nilikuwa naomba unitoe hapa mwenyekiti ili tuzungumze zaidi. Mwenyekiti alinielewa. Akaomba hivyo kwamba kuna vijana walikuwa pale, mmoja akanisaidia kumbeba mtoto na wawili walinishika huku na kule huku nikitembea kwa taabu sana. Tukaelekea ofisi ya mwenyekiti wa mtaa huo. Tulifika kwa mwenyekiti, yani ofisini pale, nikaketi kwenye kiti na mwenyekiti pamoja na wale vijana nao walifanya vile. Akaendelea kuniuliza kwamba unaweza ukatuambia sasa ilikuwaje ukafikia hapa au kwa nini upo katika hali hii? Mwenyekiti aliniuliza. Machozi yalinitoka, nikavuta pumzi kidogo kisha nikaendelea kuzungumza. Nikamwambia kwamba hata nikiwaeleza hapa hamwezi kunielewa. Ila kiufupi nilitembea na mume wa mtu na mke wake akanipatia hii adhabu, yani nilizikwa nikiwa hai. Hakuna kiumbe yeyote yule aliyekuwa ananiona hapa duniani. Nilikuwa nikitembea pasi mtu yeyote yule kunifahamu wala kuniona. Hakuna kiumbe yeyote yule ambaye alinitazama kwa macho ya kawaida ya nyama. Nilisema kwa uchungu sana. Kila aliyekuwepo pale katika ile ofisi alishangaa kwamba duniani kuna maajabu kama hayo. Basi mwenyekiti aliniomba namba za mtu wa karibu ambaye angeweza kufika pale kwa haraka. Nilimpatia mwenyekiti namba za mzee Kasim, na unaweza kushangaa ama ukaona kwa nini sikomi, ila nilijua kwamba endapo ningeenda nyumbani kwetu na yule mtoto kichanga tukiwa kwenye hali ile, pengine angekufa kabisa, kwa sababu maisha nyumbani kwetu ni magumu mno, na kwa upande wangu ni tayari nimepoteza muda mrefu sana katika haya majanga. Mzee Kasim nimezaa naye, hivyo nilijua kwamba hawezi kumwacha mtoto wake, na mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kumkabidhi mtoto wake tu basi. Aliahidi atafika muda si mrefu. Kweli ndani ya dakika 30 alikuwa ameshafika mzee Kasim. Aliponiona alinisahau kabisa. Akamuuliza mwenyekiti kwamba Mona Lisa mwenyewe yuko wapi? Mwenyekiti alinyosha mkono wake kwangu. Mzee Kasim aliacha mdomo wazi. Alinitazama juu mpaka chini akiwa haamini kabisa. Lisa, alinisogelea huku akiniita. Niliinamisha uso wangu chini kwa aibu huku nikilia kwa uchungu sana. Lisa, ni wewe? Aliniuliza tena. Nikatikisa kichwa kukubali. Mzee Kasim alimsogelea mtoto akamfunua kidogo na alitoa machozi. Mtoto alikuwa akihemea juu juu. Alitutazama kwa sekunde kadhaa hivi, kisha akamtazama mwenyekiti. Akasema kwamba sasa mwenyekiti, mimi nashukuru sana. Naomba tuende nyumbani ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Mzee Kasim alizungumza. Sawa bwana, ila poleni sana kwa matatizo. Asante sana mwenyekiti. Mzee Kasim alimbeba mtoto wake na tukaelekea kwenye gari. Alinikabidhi mtoto, kisha yeye akaketi upande wa dereva na kuondosha gari. Njia nzima alikuwa kimya sana. Alinitazama kila mara kupitia kioo cha mbele cha gari, na mimi sikumsemesha kitu chochote kile, nilikuwa nikilia tu. Nilishtuka baada ya kuona naelekea barabara ya nyumbani kwake, ndipo niliposhtuka na kuogopa mno. Kasim, naomba tafadhali nirudishe nilipotoka kuliko kunipeleka kwa mke wako, nilisema huku nikilia kwa hofu sana. Mzee Kasim hakujibu chochote. Alitoa simu yake akibofya na kuweka loudspeaker. Baada ya kupokelewa ile simu, nilisikia sauti ya kiume. Asalamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Naomba ukusanye ndugu zako sasa hivi mwepo nyumbani. Kuna kikao kikubwa sana cha familia, Mzee Kasim alisema. Yule mwanaume aliitika, alikata simu na ndipo ukimya ulipotawala, huku mapigo moyo wangu mimi yakiwa yanakwenda kwa kasi sana.
Baada ya madakika mingi kupita, tulifika nje ya nyumba ya Mzee Kasim. Mlinzi akafungua geti tukazama ndani. Mzee Kasim alikuwa wa kwanza kushuka, ambapo baada ya kushuka tu alizunguka upande wangu na akafungua mlango wa gari. Mimi nilikuwa naogopa sana kushuka kiukweli, ila Mzee Kasim alisisitiza sana kwamba nisijali wala kuhofia chochote. Nilishuka huku mapigo moyo wangu yakaenda kwa kasi mno, usoni nikiwa nalia nikiogopa. Mzee Kasim alitangulia mbele baada ya kunipokea mtoto, huku mimi nikiwa nyuma. Palikuwa ni pazuri sana, lilikuwa ni jumba zuri la kifahari na palikuwa pananukia kwelikweli. Bustani zilikuwa zimejaa maua mazuri, yakiwamo maua ya rose. Tulipiga hatua mpaka tukafika katika lango kubwa. Mzee Kasim alifungua mlango, tukatokea kwenye sebule kubwa iliyokuwa na samani za bei ghali sana. Alikuwapo Bi Mwanaisha, wadada watatu pamoja na vijana wawili. Alikuwapo pia mama mmoja hivi wa rika la Bi Mwanaisha. Wote walikuwa wamevalia mavazi ya gharama na wote walikuwa wakitutazama tu. Mzee Kasim alinitaka niketi juu ya sofa mojawapo. Akataka nikabidhi mtoto, ila miongoni mwa wale wadada wawili mmoja alidakia. "Namuomba mimi baba," alisema yule binti, na hapo nikajua kabisa kwamba ni mtoto pia wa Mzee Kasim. Kasim naye akaketi baada ya kukabidhi mtoto. "Habari za hapa nyumbani?" Kasim alizungumza. "Nzuri tu kaka, umetushtua sana baada ya kusikia kuna kikao," alisema yule mama mwingine sasa ambaye alikuwa ni tofauti na Mwanaisha. "Samani dada, ni hafla sana," Mzee Kasim alijibu. Mwanaisha alikuwa anashangaa sana tu, kanyamaza kimya. Ndipo Mzee Kasim aliweza kuliita jina lake. Mwanaisha. "Abe mume wangu, unamfahamu huyu binti?" Mzee Kasim aliuliza. Bi Mwanaisha aliinamisha uso wake chini kwa aibu kisha akasema, "Ndio namfahamu." Wote walimtazama Bi Mwanaisha. Mwanaisha alikuwa na shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea. Mzee Kasim alishusha pumzi kidogo kisha akaendelea kuzungumza. "Kabla sijasema chochote nilichoitia hapa, naomba kwanza nimuulize maswali machache mke wangu Mwanaisha." Mzee Kasim alinyamaza kidogo kisha akamtazama mke wake. "Mke wangu, toka nimekuoa miaka 40 iliyopita, nimewahi kukupiga hata kibao?" "Hapana mume wangu." "Ah. Nimewahi kukunyima chakula?" "Hapana mume wangu." "Ah. Kwa hiyo nimewahi kukunyanyasa kwa namna yote ile, si ndio? Au labda kuna shida ambayo niliwahi kukudharau?" "Hapana." Mzee Kasim alitulia kidogo kisha akaendelea kuzungumza. "Dada, nadhani wewe utakuwa ni shahidi mkubwa sana. Wakati namuoa mke wangu nilikuwa maskini sana. Licha ya yote, Mwanaisha alibaki na mimi na kunivumilia sana. Mema ya mke wangu ni mengi sana kiasi ambacho haijalishi ni nini, ila sikuweza kumdharau wala kumwacha wala kumuonesha namna yote ile utofauti." "Ni kweli kabisa kaka, tunajua hilo," yule mama alisema. Na Mzee Kasim aliendelea kuzungumza. "Miaka 10 iliyopita nilipata mwanamke na nikaanzisha mahusiano naye. Yule mwanamke alipata ujauzito na mwisho alifariki. Kifo cha kutatanisha kweli kweli, tena akiwa na ujauzito wake. Nilihisi ni kawaida sana. Nikapata mwanamke mwingine tena, na huyo mwanamke alifariki kwa ajali ya gari kali sana na ya ajabu tena ya kutatanisha. Nilipata mwanamke wa tatu, eti huyu alifia usingizini. Na hapo nilihisi tofauti na nikaanza kuchunguza kwa ukaribu na kwa utaratibu. Nilitafuta watu wazima dada, na kuwaeleza masaibu ambayo nilikuwa napitia. Wengi wao waliniambia kwamba huenda mke wangu anahusika katika hili, lakini mimi nilimkingia kifua na sikuamini kabisa kwamba ni kweli. Dada, siku zilikwenda nikiwa kama mwanaume mwenye mafanikio, mwanaume niliyekamilika na mwanaume ambaye nilihisi nahitaji kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja.
Nilikutana na mmoja ambaye aliitwa Zinduna. Mwanamke huyu nilimpenda sana. Nilienda kwao na nikaanza taratibu za kumuoa. Lakini hafla alipata ugonjwa wa ajabu sana na alifariki siku moja kabla ndoa yetu. Kifo cha Zinduna kiliniuma sana, na niliapiza kwamba endapo nitagundua kwamba mke wangu anahusika kwa namna yoyote ile, basi nitampatia adhabu kubwa sana ambayo hataweza kuisahau katika maisha yake. Na kila niliporudi nyumbani mke wangu alikuwa sawa. Hakunionyesha tofauti yoyote ile, wala hakuonyesha kufahamu chochote kile. Nilitafuta kila njia kumnasa mke wangu, ila nilikosa. Nikapata wazo la kuingia kwenye mahusiano tena ili nigundue kwamba ni ukweli kiasi gani. Nikaingia kwenye mahusiano na huyu binti aliyekuwa hapa mbele yenu. Baada ya Kasim kusema hivyo, wote walinitazama isipokuwa Bi Mwanaisha tu ambaye alikuwa akilia tu huku akiwa amejinamia kwa aibu. Mzee Kasim akanitazama na kuendelea kuzungumza. Akasema kwamba simaanishi kwamba nilikuja kwako sikuwa nakupenda. No, nilikuja kwako ili kumkamata mke wangu. Baada ya Mwanaisha kumfuata huyu binti nyumbani kwake, mimi nilimuhamisha na kumpangia sehemu nyingine ili nione kwamba mke wangu atafanya nini. Na kweli baada ya kumhamisha huyu binti Lisa, mke wangu akamfuata na kumpatia onyo kali sana. Na taarifa zote huyu mwanamke au huyu binti alikuwa akiniambia mimi kwamba mke wako kanifuata hapa kuna 1 2 3. Lakini mimi niliendelea kumtia moyo na kumwambia kwamba ampotezee. Niliendelea na Lisa si kwa sababu nilimdharau mke wangu, ila kwa sababu nilitaka kupata uhakika. Ile siku nimefika kwa huyo binti, nikaambiwa kwamba amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Nilijua ni wazi kwamba mke wangu alikuwa anahusika katika hili. Ni kweli mimi nimekosea mara nyingi sana kutoka nje ya ndoa, ila naomba kuuliza dada yangu kwamba hukumu ni ya nani? Mzee Kasim alimuuliza dada yake. Dada yake akasema kwamba hukumu ni ya Mungu kaka, hasa dini yetu ya Kiislamu tunaamini hivyo. Vizuri dada. Mke wangu, naomba kuuliza kwamba unawahukumu wanawake wenzio ukiwa kama nani? Mzee Kasim alimuuliza Bi Mwanaisha ambaye alipiga magoti tu chini akilia huku akiomba msamaha sana. Mimi nilikuwa nalia tu. Tumeyasikia yote aliyosema baba. Kiukweli mama umekosea sana. Kijana mkubwa, yani mtoto wa Mzee Kasim wa kiume aliyeonekana mkubwa kuliko wenzake, alisema kwa masikitiko makubwa sana. Ni kweli mama, ina maana ulikosa hata chembe ya huruma kabisa kwa huyu malaika? Binti mmoja naye alisema. Bi Mwanaisha alikuwa akilia tu, na Mzee Kasim alitulia kidogo kisha akanitazama. Akasema kwamba Lisa, ninakuomba msamaha sana sana sana. Mimi sina njia yoyote ile ambayo naweza kufanya usahau mapito ambayo umeyapitia. Ila mimi naahidi kwamba kusimamia matibabu yako pamoja na mtoto mpaka atakapokuwa sawa. Kuhusu Mwanaisha, kuanzia leo mimi naweza kusema kwamba sio mke wangu tena. Natamka maneno haya mbele ya watoto wetu kama talaka kwako. Wewe sio mke wangu tena na hauna punje ya ubinadamu kama umeweza kuua hata wale wanawake ambao hawakuwa na makosa. Utashindwaje kunimaliza hata mimi katika maisha yangu? Nisamee mume wangu, ni shetani tu alinipitia. Bi Mwanaisha aliomba msamaha sana. Watoto wake wote walisimama na kuondoka wakiwa wenye huzuni kubwa sana. Wifi, wifi, naomba uniombe msamaha kwa kaka yako. Wifi, wewe hakuna mwenye msaada na wewe. Ulilofanya ni Mungu tu ndiye anaweza kukusamehe. Labda ushauri wangu tu, urudi kwa Mola wako na utubu madhambi yako. Ila kiukweli naogopa ukiendelea kuishi na kaka yangu itakuwa ni hatari sana. Yule mama alisema vile. Mwanaisha alinisogelea huku akilia akiniomba msamaha sana. Mimi nilinyamaza kimya nikilia. Mzee Kasim alimwaga dada yake, akamchukua mtoto na tukaelekea kwenye gari. Tulielekea mpaka hospitali, nikasafishwa kizazi, na sio kusafishwa tu.
Ilibidi nitolewe kizazi kabisa kwa sababu toka siku nimejifungua mimi sikuwahi kujisafisha kwa namna yote ile. Isitoshe nilijilazimisha mwenyewe. Hivyo kizazi kilionekana kwamba kina matatizo makubwa sana. Mtoto pia aliingizwa wodini na yeye akapatiwa matibabu. Hali zetu kidogo zilianza kutengemaa vizuri, ingawa ilichukua muda mrefu sana. Mzee Kasim aliwaleta wanangu hospitali wakanijulia hali. Kitu ambacho nashukuru sana na kumshukuru Mzee Kasim, hakuwahi kuwatupa watoto wangu kwa namna yote ile kwa kipindi chote ambacho mimi sikuwa hapo duniani. Baada ya kupona, Mzee Kasim alinioa ndoa ya Kiislamu. Japokuwa mpaka hapa ninaposimulia simulizi hii au kisa hiki, muonekano wangu naonekana kama mzee, pengine ni kutokana na changamoto ambazo nimezipitia. Matukio yote hayajawahi kufutika kwenye akili yangu ama kichwa changu. Mwanangu wa kike ni mzima na ana afya nzuri. Msikilizaji, naweza kusema kwamba funzo kwa wanawake wote ambao wanaoingilia nyumba za watu na wanawake ambao mpo kwenye ndoa, kuolewa haimaanishi kwamba una mamlaka juu ya mumeo kiasi cha kufanya vitendo vya ukatili kwa mwanamke mwenzako kwa kumpatia adhabu zisizostahili na hata kumuondoa uhai wake. Na leo tuishi hapa katika hii simulizi ambapo Mona Lisa ametusimulia mambo mengi sana. Nina imani kwamba tumejifunza na kuelewa namna nzuri ya kuhendo hasira zetu ama wivu wetu ambao unaweza kutupa matokeo mabaya sana katika maisha ya ndoa na mahusiano. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kulike, lakini kucomment kwa wingi kupitia Chilimo Simulizi. Tukutane katika simulizi nyingine nzuri kabisa ambayo itakujia hapa kutoka Chilimo Simulizi. Asante na kwaheri kwa sasa.